Wanasayansi wanaunda kituo cha kwanza cha sayansi ya hali ya juu kwa ajili ya kuhifadhi miili ya binadamu kwa muda mrefu bila uharibifu na kuongeza hata muda wa kuishi wa binadamu, yaani lifespan. Time shift ni nadharia ya kwanza ya gunduzi ya kisayansi inayotumia njia ya uhifadhi wa miili, yaani cryopreservation, kuulinda mwili na viungo vyake usiharibike kutokana na maradhi kwa muda mrefu. Unaweza ukawa unajiuliza nini maana ya cryopreservation?
Ndiyo, tunaposema Lifetime Store, hawa ndio wakali Tanzania wanaosifika na uuzaji wa bidhaa bora za kielektroniki. Wana bidhaa zifuatazo kama mashine za kufua nguo kuanzia kilogramu 7, ambazo hizi nazo zinafua nguo pamoja na raba, nikimaanisha viatu vya aina zote. Wana mashine za toleo jipya za mifumo miwili, nikiwa na maana semi automatic, yani mfumo wa automatic na manual kwa wakati mmoja, na mifumo yote miwili inafua na kukausha. Mashine hizo wanazo kuanzia kilogramu 10 mpaka kilogramu 27. Hizi hapa ni nzuri sana kwa biashara ya dry cleaner, au kama unataka kuanzisha biashara ya dry cleaner au familia ya watu wengi, mazingira ya familia nyumbani, hizi ni beta sana kwa matumizi hayo. Lakini pia hatujamaliza, tuna mashine za kufanyia usafi ikiwemo hii hapa. Hii hapa ni DIC Sofa Polisher. Ni mashine ambayo inasafisha tiles, sofa na uchafu sugu wote, inasafishwa kupitia hii hapa DIC Sofa Polisher. Hatujamaliza, pia tuna hii hapa ni pasi ya mvuke ambayo hii hapa inaitwa garment steamer. Pasi hii unatia maji alafu ule mvuke sasa ndio unanyosha nguo zako pasi vizuri. Advantage ya hizi pasi ni kwamba pindi tu unapokuwa unatumia hautaweza kuunguza nguo zako kabisa, lakini pia kubwa kuliko ni kwamba inatumia umeme kidogo sana. Hizi hapa ni garment steamer.
Ila huu ni mchakato maalum wa kuhifadhi seli, tishu au viumbe hai kwa kutumia joto la chini sana. Mara nyingi ni chini ya nyuzi negative 196 centigrade kwa kutumia nitrogen kiowevu. Lengo la cryopreservation ni kuhifadhi maisha ya seli au viumbe hai kwa muda mrefu bila kuharibu miundo wao au kazi yao. Mchakato huo unahusisha matumizi ya vitu mbalimbali maalum vinavyosaidia kulinda seli dhidi ya uharibifu unaoweza kutokea wakati wa baridi kali, kama vile kuunda kristal za barafu ndani ya seli. Cryopreservation inatumika katika nyanja mbalimbali ikiwepo pamoja na tiba ya uzazi, ikiwepo kuhifadhi mbegu, mayai, embryo na kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Na hata cryopreservation inaweza kutumika katika sayansi na uhifadhi wa viumbe hai ikiwemo spishi za wanyama au mimea ambazo zinaweza kuwa hatarini kutoweka. Time shift haiangazii tu maisha ya baadaye, kwani ina uwezo wa kulinda mwili wa wagonjwa wenye magonjwa sugu mpaka pale tiba itakapopatikana. Teknolojia hii ina uwezo wa kudhoofisha na kusimamisha kasi ya magonjwa shambulizi yanayoathiri kinga ya mwili na mishipa ili kununua muda wa kuruhusu uchunguzi kuendelea kufanya utafiti ili kubaini tiba mpaka watakapofanikisha. Kabla ya cryopreservation utakuwa na chaguo la kufanyiwa marekebisho mbalimbali kwenye mwili wako. Hii ni pamoja na kuondoa mawazo, vile vile tiba ya jeni kuhakikisha maisha bora ya baadaye. Wakati ukiwa katika hali ya uhifadhi kupitia algorithm za akili memba, yani artificial intelligence, taarifa juu ya kila kitu kinachoendelea utapatiwa wapendwa wako. Ukiwa katika hali hiyo, inatengenezwa kwa wanografia kwenye kila taarifa zako ambayo itakuwa karibu na familia yako na wapendwa wako wa karibu, ikiunganishwa taarifa zote ikiwemo kumbukumbu zilizokusanywa na kuhifadhiwa vizuri kupitia mifumo inayojiongoza yenyewe. Time shift ni wazo la kisayansi kutoka kwa mwanasayansi ya masuala ya akili bandia Dr. Alex Alexandrenko na mwanasayansi ya maswali ya molecule Ashil Al-Gahil. Teknolojia hii ina uwezo wa kuhifadhi mwili wa binadamu kwa miezi kadhaa, muongo na hata karne bila ya uharibifu wa aina yoyote. Lakini pia time shift ina uwezo wa kutunza viungo vya ndani ya mwili vinavyokusudiwa kuhamishwa kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, ambapo itasaidia kupunguza upungufu wa viungo hivyo kupitia uhifadhi wa muda mrefu, ikiwemo moyo, figo na viungo vingine ambavyo vinaweza kuhamishwa kutoka kwa mtu mmoja hadi kwa mtu mwingine. Pia ina uwezo wa kuhifadhi viungo vya wanyama ikiwemo nguruwe, paka na wanyama mbalimbali, na hata wale wanyama ambao wako hatarini kupotea au kutoweka wanaweza kuhifadhiwa na hata baadaye kufanyiwa cryopreservation. Ni njia muhimu katika sayansi ya maisha ya tiba, kwani itaruhusu uhifadhi wa rasilimali za kibiolojia kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Hivyo time shift inakusudiwa kutatua masuala mbalimbali ya kisayansi ambayo kwa siku za usoni yatakuja kuwa na mafanikio makubwa. Jina langu ni Odessa na hii ni Odessa Electrical Technology. Kazi yangu ni kukuletea zile teknolojia ambazo zinahusiana na dunia ya sasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kuweka notification alarm, lakini bila kusahau tupo na wadhamini wetu, si wengine ni kampuni ya Lifetime Store. Hawa ndio wakali wa bidhaa za kielektroniki mbalimbali. Hawa ndio wadhamini wetu wa chaneli hii ya Odessa Electrical Technology.